Sahaba Abdullah ibn Umar imepokewa kwake, lakini pia imesemekana kutoka kwa Salim ibn Abdullah, Salim ibn Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma.
Abdullah imepokewa kwake, lakini pia imesemekana kwa Ibn Abdillah Salim ibn Abdillah radhiyallahu anhuma.
Yote haya yalitokea katika karne ya mwanzo baada ya Mtume, katika ile karne ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo karne hiyo hiyo alizungumza maneno hayo kwamba alfitnatu hahuna, alfitnatu hahuna, au alfitnatu min hahuna, alfitnatu min hahuna, haithu yatlu'u qarnu ash-shaytan. Jamaa zetu juzi na jana wakasema Najdi hiyo ni Riyadhi huko kwa Muhammad bin Abdul Wahhab. Hii ni tafsiri mpya imeletwa na mashekhe wa Kisufi, wakawa wanaitafsiri sasa hadithi hii kwamba Najdi, unaona Najdi, Mtume akataja Najdi, Muhammad bin Abdul Wahhab katoka wapi? Akatoka Najdi.
Asli ya Uwahabi ilivyo, Uwahabi ulivyotokea katika upande wa Najdi min qibali al-mashriq, na Mtume alilitabiri hilo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowaombea dua watu wa Yaman, akawaombea dua watu wa Sham, kisha watu wa Najdi na wao watu wa Najdi, Najdi ni Saudia kwa ufupi, Najdi ni Saudia, si Bombolulu wala si wapi, msimkafiri labda nazungumza mambo ya Bombolulu. Najdi kwa wale wanaoshughulikia zile sehemu za kitarikhi ni Saudia, hivi tunavyozungumza. Watu wa kutoka Najdi Saudia wakamwambia Mtume, wa fi najdina ya Rasulullah, kama ulivyoiombea dua Yemen, kama ulivyoiombea dua Sham, iombee dua ya Najdi. Mtume alikataa kuiombea dua. Mtume akasema hunaka yatlu'u qarnu shaytan, pembe ya shetani itatokea huko. Hunaka zalazilu wal fitan, fitna mitetemeko itatokea huko. Yani watu fitna zote zitakazowasumbua katika dunia zitatokea huko Najdi, ambapo kwa hivi sasa ni Saudia.
Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika mazungumzo yake aliwahi kutoa ishara, akaishiria upande wa mashariki, akasema ala innal fitnata hahuna, innal fitnata hahuna, au min hahuna, hakika au zindukeni, jueni kwamba hakika fitna itatokea hapa, hakika fitna itatokea upande huu, min hahuna, kutokea hapa. Wa ashara biyadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishiria kwa mkono wake, qibala al-mashriq, upande wa mashariki, min haythu yatlu'u qarnu ash-shaytan, mahali ambapo ndipo zinapotokezea nguvu za shetani. Pembe ya shetani na kona ya shetani iko hapa. Alhadithu akhrajahu ash-shaykhan, hadithi hii wameitaja al-Bukhari na Muslim. Na katika riwaya nyingine al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake ametaja hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua akasema, Allahumma barik lana fi shamina, Allahumma barik lana fi yamanina, qalu wa fi najdina ya Rasul Allah. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ewe Allah, tubariki sisi kwa Shamu yetu. Akisema Sham anakusudia Syria, Jordan, Palestina. Kwa wakati huo zote zilikuwa ni Sham na makao makuu ni Dimashq, Damascus, Syria. Kwa tubariki katika Sham, ewe Allah tubariki Yaman, tubarikie Yemen. Watu wakasema na utubarikie vile vile, yani tuombee vile vile na Najdi yetu, na Najdi. Basi Mtume swalla sallam akaomba hivyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Alipoambiwa wa fi najdina, akasema hunaka zalazilu walfitanu, Wa biha yatlu'u qarnu ash-shaytan, huko ni sehemu za mitikisiko, na huko ndiyo sehemu za fitna, na huko ndiko kwenye pembe ya shetani Najd. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu hivyo wale waliomuomba aiombee Najd. Hadithi hii kama nilivyotangulia kusema imetajwa, ile ya kwanza imetajwa na Bukhari na Muslim. Hii ya pili, Allahumma barik lana fi shamina, mpaka mwisho wake, ameitaja al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake kwa tamko hili nililolitaja. Sasa hapa mahali pa kutazama ni kwenye neno Najd. Najd maana yake ni nini? Hapa pana maelezo marefu, lakini nataka kuzungumza kwa ufupi tu. Katika lugha ya Kiarabu neno Najdi linamaanisha sehemu za milimani. Sehemu zote za miinuko huitwa Najd, na miji mingi ina Najdi zake. Kwa mfano Tanga inayo Najdi, lakini Najdi ya Tanga haiko mashariki, pengine labda Najdi yake iko kaskazini magharibi. Wapi huko? Milima ya Usambara huko, Mtoto na wapi na milima kama hiyo, safu za milima ya Usambara, milima ya Magoroto, kote huko ni milimani Najd. Bali walioko Morogoro wana Najd yao, walioko Iringa, walioko Mbeya. Kwa ufupi, Najd ni sehemu za miinuko zenye safu za milima, milimani, sehemu za juu. Ule uwanda wa juu unaitwa Najd, na ule uwanda wa chini huitwa Tihama. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kuombea Najdi kwa sababu ndiko sehemu ambapo sheitani na mitikisiko katika Uislamu inaanzia huko Najd. Fitna nyingi zatokea huko Najd. Imamu al-Bukhari ameitaja hadithi hii kwenye kitabu chake Al-Jami'u as-Sahih au Sahih al-Bukhari. Imamu al-Bukhari amefariki mwaka 256 Hijiria, zaidi au takriban miaka 1200 iliyopita. Hadithi hii imewekwa katika Sahih al-Bukhari. Wanawachuoni waliokuja baada yake waliosherehesha hadithi hizi, zimeshereheshwa lazima kwenye vitabu, kwa kuwa Najdi ni kila sehemu yenye miinuko, kila sehemu yenye miinuko ni Najdi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusudia Najdi ipi? Masahaba walimuelewa vipi kuhusu hii Najdi? Maimamu wa Kiislamu na wanaovyoni wa Kiislamu tangu hapo kale wanasemaje kuhusu Najdi hii? Al-Imamu Al-Khattabi rahimahullahu ta'ala, kama alivyonukuliwa na Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi ta'ala alayhi katika Fathul Bari, Al-Khattabi anasema waman kana bil madinati fanajduhu badiyatul Iraq. Waman kana bil madina, yule aliyekuweko Madina. Kama wewe uko pale Madina wataka kujua Najdi iliyokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ipi? Anasema Al-Khattabi, na amenukuliwa na Al-Imam Al-Hafidh bin Hajar. Al-Hafidh bin Hajar amefariki mwaka 852, mwaka 852, takriban miaka 600 hivi iliyopita, takriban iliyopita ya Kiislamu. Akamnukuu Khattabi, ndio mwenye kile kitabu kinaitwa Maalimu Sunan. Sasa amenukuliwa akisema kwamba muradi wa Najd iliyokusudiwa hapa, kwa sababu kuna Najdi ya Al-Yamama, iko Najdi ya Al-Yamama. Al-Yamama ni sehemu za Riyadh, Dir'iyya, lakini kuna Najdi ya Iraq.
Ni rejeeni katika Fathul Bari mtayakuta maneno haya yamejaa tele. Waman kana bil madinati fanajduhu badiyatul Iraq, yule aliyekuweko Madina Najdi yake ni badia. Badia ni tunaweza kusema mbuga, jangwa, katika mbuga za Iraqi, majango ya Iraqi, huyo atakuwa kwenye Najdi ya Madina huyo, kwa sababu kila watu wana Najdi yao. Hata huko Yemen kuna Najd na kuna sehemu za Tihama, sehemu za Hudaida na nyinginezo huitwa Tihama na ina Najdi yake. Kwa hiyo kuna maana ya Najdi kilugha, sehemu ya milimani, na kuna maana ya Najdi ambayo ni almurad, iliyokusudiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikusudia Najdi wapi? Najdi ipi? Sahaba Abdullah ibn Umar imepokewa kutoka kwake, lakini pia imesemekana imepokewa kutoka kwa Salim ibn Abdullah, Salim ibn Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwamba siku moja alimwambia mtu katika watu wa Iraq, ma as'alakum anis saghira wama arkabakum alkabira, ya ahla al-Iraq, enyi watu wa Iraq nyinyi, ma as'alakum anis saghira, ajabu iliyoje ya nyinyi kuuliza kwenu mambo madogo madogo, mapenda kuuliza vitu vidogo vidogo, lakini ajabu iliyoje kwenu nyinyi ya kufanya mambo makubwa. Mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kadha, akasema maneno haya kwamba fitna itatokea upande huu wa Mashriq, fitna itatokea Najd. Kwa hiyo ukiangalia hadithi zimetaja Najd. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameombea Sham na akaombea Yaman. Alipoombwa aombee na Najd akakata, akajizuia, hakuwaombea watu wa Najd, akasema huko itatokea fitna na mitetemeko. Masahaba kina Abdullah bin Umar na wengineo wakaelewa kwamba Najdi iliyokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Iraq. Maimamu waliokuja baada ya masahaba na tabi'in kama kina Salim na wengineo katika tabi'in, na maimamu kama kina Al-Khattabi na kina Al-Hafidh bin Hajar wakaelewa ya kwamba muradi na makusudio ya Najdi ni badiyatul Iraq. Matukio makubwa makubwa yaliyotingisha Uislamu yalitokea Iraq. Ukisoma historia utaona vita vya Jamal vimetokea huko sehemu za Iraq, walipotoka kina Talha na Zubair wametokea Makka wakenda mpaka walikuwa wanakwenda zao Iraq, Al-Kufa, kwa sababu walisikia waliomuua Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu al-Khalifatu ar-Rashid wamekimbilia Iraq. Kule Iraq kuna gavana aliyewekwa na Ali bin Abi Talib baada ya kufariki Uthman, yeye akawa mtawala. Gavana aliyemweka Iraq alikuwa ni Sahl bin Hunayf. Sasa wale waliomuua Uthman inasemekana wakakimbilia Iraq, Al-Kufa. Kwa hiyo Talha, Az-Zubair wakiongozana na Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha wakakimbilia Al-Kufa. Yule alipotoka kuwazuia ndio sababu ya kutokea vita vya Jamal ambavyo Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu akaviingilia kati, na kuna watu walikufa katika Jamal. Mwaka wa 36 Hijiria, Ali bin Abi Talib akayaweka makazi yake maalum kama ndiyo makao makuu ya dola ya Kiislamu, akaiweka Kufa, kwa sababu makazi wakati wa Mtume swalla sallam alikuwa makao makuu ni Madina, ndio asimatul Islam. Wakati wa Abu Bakari kadhalika, wakati wa Umar, wakati wa Uthman. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu yeye akayapeleka Al-Kufa baada ya matukio madogo madogo. Lakini baada ya hapo, wakati watu wako Kufa bale, ikatokea fitna ya Siffin ambayo ilipiganwa baina ya Iraq na Sham. Walikufa Waislamu wengi, haijawahi kutokea. Ni vita baina ya Waislamu na Waislamu.
Watu waliomuasi Ali bin Abi Talib wakajitenga katika sehemu ya Naharawan, wakaitwa Khawarij. Walitokea katika sehemu ile ya Al-Kufa wakaenda zao Naharawan. Bali Ali bin Abi Talib aliuawa pale katika mji wa Al-Kufa. Al-Hasan mtoto wake Ali bin Abi Talib alipata balaa nyingi na mitihani mingi kutoka kwa Ahlul Kufa. Mtasikia maneno yake radhiyallahu ta'ala anhu. Ala kulli hali, Al-Husaini naye akaitwa na watu wa Al-Kufa aje awe mtawala kwao, lakini wakamgeuka wakamuua. Yote haya yalitokea katika karne ya mwanzo baada ya Mtume, katika ile karne ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo karne hiyo hiyo alizungumza maneno hayo kwamba alfitnatu hahuna, alfitnatu hahuna, au alfitnatu min hahuna, alfitnatu min hahuna, haithu yatlu'u qarnu ash-shaytan. Jamaa zetu juzi na jana wakasema Najdi hiyo ni Riyadhi huko kwa Muhammad bin Abdul Wahhab. Hii ni tafsiri mpya imeletwa na mashekhe wa Kisufi, wakawa wanaitafsiri sasa hadithi hii kwamba Najdi, unaona Najdi, Mtume kataja Najdi, Muhammad bin Abdul Wahhab katoka wapi? Akatoka Najdi. Ni nani katika masahaba, katika tabi'in, bali hata katika maimamu waliotafsiri hadithi hii waliohusisha Najdi na Al-Yamama au Dir'iyya? Nani? Hakuna. Na hali ya kuwa wakati huo makabila mengi ya Waarabu yalirtadi, walirtadi watu wa Yamama wakamfuata Musailimatul Kadhab, walirtadi watu wa Yaman, walirtadi kila upande, kuna watu katika makabila walirtadi. Pia katika baadhi ya sehemu ya Oman kuna watu walirtadi baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na fitna ile ilizimwa na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na hakuna aliyesema kwamba ni fitna ile ya Musailimatul Kadhabi ndio ile aliyotabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, wote na wengi wao katika maimamu na waandishi wa Kiislamu waliokuwa huko zamani, wao wametafsiri Najdi kwa maana iliyokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ni badiyatul Iraq, kuwa ni al-Iraq, na wengine wakiwaainisha sawa, wakiwapointi kabisa, ya ahla al-Iraq, enyi watu wa Iraq, wakiwaambia. Kwa hiyo kwa maelezo haya tunapata mahali au nafasi ya Iraq namna inavyozungumziwa katika Uislamu. Kufa ni sehemu katika Iraq. Zamani ikitajwa tajwa Kufa, Basra, Iraq kwa ujumla, haitajwi Baghdad kwa sababu Baghdad ilikuja baadaye. Baghdad ilijengwa katika wakati wa Abbasiya baada ya kuondoka Bani Umayya mwaka wa 132 Hijiria na kusimama daula ya Bani al-Abbas, wao ndio wakaijenga Baghdad ikawa ndio asima yao. Sasa tuyache hayo, turudi katika maudhui yetu.